Niwashukuru sio tu kusali na sisi, lakini kuona iko sababu Dodoma FM kushirikiana na kanisa la Anglikana Chang'ombe kuwafikia hawa watu. Na mimi niwahakikishie kwamba tumekuwa tukifanya hiyo. Wakristo mtakumbuka tulifanya gereza la Isanga, lakini mtakumbuka tulifanya shule ya Viziwi ambayo iko chini ya Diocese ya Central Tanganyika, lakini mtakumbuka tulifanya Kondoa katika watumishi walio katika mazingira magumu na maeneo mbalimbali. Lakini pia hapa ni center, pia tuna watoto ambao tunawahudumia na wamama wanaoishi katika mazingira magumu, na tunasimama sana katika afya kunusuru maisha ya mama na mtoto. Tunacho hicho kitengo hapa. Kwa hiyo tunawaunga mkono kwa jambo mnalolifanya, na kabisa mkienda mpeleke pongezi nyingi sana kwa uongozi wa Dodoma FM kwa maono hayo makubwa mlionayo kabisa, kwa maono makubwa. Watu wa Chang'ombe ni watu wakarimu sana, ni watu ambao wako tayari wakati unaofaa na usiofaa, na wako tayari kufanya kile kilicho ndani ya uwezo wao. Na mimi naamini kwa kuwashirikisha hili watu wa Mungu, tutakuwa na sadaka maalum ya hiari kabisa. Sawa watu wa Mungu, ya hiari kwa aliye tayari Jumapili hii, lakini ambaye atakuwa hayuko vizuri pia Jumapili ijayo tutaifanya, kwa sababu inaonekana tuna muda kidogo angalau tumepewa, ili hawa watu wa Mungu chochote kitakachopatikana hapa wakifikishe, ili na madhabahu ya Chang'ombe iwe imeshiriki kufanya sehemu ya lile ambalo Mungu amelikusudia kwao katika maono ambayo wameanza nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya hayo, kabla ya sadaka, basi niwape kwanza wawasalimu na kujitaja, wako wapi, wakina nani, wanafanya nini. Lakini ndipo baada ya utambulisho huo, basi tutaingia kwa sadaka hiyo maalum sana, na nitaomba na nikatikisi vijana watakuwa na pambio la pamoja. Amina, watakuwa na pambio la pamoja na tutakuwa na hiyo sadaka maalum. Mimi ninayesema ni Mchungaji Baraka Daniel Kusimula. Kwa neema ya Mungu niko hapa nikisaidiana na huyu ndugu kuwahudumia watoto wa Mungu mahali hapa. Karibuni sana. Katekisti, uje haraka, uje ujitaje, alafu ndipo tuwape wageni
Naitwa Benjamin Mlunga, ni katekist wa kanisa hili. Asante.
hao wachache. Karibuni.
Kwa jina naitwa Mzee Hassan S. Mdaki. Katika media wengi wanajua kusikiliza kwamba Hassan S. Mdaki anakuwa na pacha yake. Pacha yake mimi anaitwa Mzee Jamwaka. Nafikiri wanaosikiliza Dodoma FM watakuwa wanalisikia neno hilo au jina hilo. Mimi ni katibu katika Onyesha Upendo iliyoanzishwa na Dodoma FM. Kama alivyosema mchungaji, hata Dodoma FM pia wameanza siku nyingi, hawajaanza jana au leo. Wameshaanza kuonyesha upendo mwaka juzi kwa kupeleka vifaa mbalimbali magereza. Mimi nilikuwa mmojawapo, tulipeleka sabuni, tulipeleka mafuta na mambo mengine kwa pande zote mbili, mahitaji yao yote na upande wa kina mama. Na mwaka uliofuatia tuliweza kupeleka tena kwenye kituo cha Kisedeti, tulipeleka misaada ya chakula. And then mwaka jana pale Chikande kwa kina mama wanaosubiri kujifungua tuliwapelekea chakula, nguo na mahitaji mengine yote. Kwa hiyo mwaka huu tumelenga kuwapelekea wazee ambao wana mahitaji, na kwa kufuata hilo tumepitia, kuna chama kinaitwa SAWATA, Saidia Wazee Dodoma, ambaye mwakilishi wake yuko hapa, atajieleza mwenyewe. Kwa hiyo tumependa kuwafikisheni na nyie muweze kuchangia kwa hilo. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mary Mwarabu, ni mwenyeji wa hapa hapa Chang'ombe. Nadhani wengi mnamfahamu Mama Mwarabu pale darajani pale. Mimi ndiyo mwanaye, ni mdau mpenzi msikilizaji wa Radio Dodoma, pia ni mjumbe katika kamati hii ya kuonyesha upendo. Kama barua inavyosema, imeshirikiana na wadau mbalimbali. Nimepata fursa hiyo, nashukuru na nimefurahi pia kuungana na nyie katika madhabahu haya, kwa sababu taarifa zenu zinafahamika katika kuhudumia jamii. Tunaamini tutapata zaidi ya hiyo, kwa sababu mmekuwa ni watu wa kujitoa katika jamii. Mungu awatangulie katika kulifanikisha hili na atutangulie sote. Karibuni sana Dodoma FM.
Karibuni sana katika kuonyesha upendo, na kama kauli mbiu inavyosema, tuikuze Dodoma kwa kuonyesha upendo. Wakati mchungaji anauliza what I have in my hand, nilisema nina upendo. Amina. Nina upendo. Ukiwa na upendo utafanya lolote lile. Amina. Nawashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Si mgeni lakini mwenyeji mgeni. Nimepotea kwa kipindi kirefu, lakini kutokana na majukumu ya ofisi, siku zote huwa natamani kusali, lakini huwa nasali peke yangu, ila nyuma kuna kundi la watu. Naitwa Andrew Michael Chopa, natokea Dodoma FM, ni mtangazaji na mwandishi, lakini pia kwenye kamati hii sisi tumeshiriki kwa upande wa ushauri tu. Tuna kamati ambayo inasimamia miaka mitatu kama ambavyo alisema pia Mzee Mdaki, tumekuwa tukifanya kama Dodoma FM peke yetu, lakini pia wadau wanatuunga mkono. Lakini safari hii likaja wazo kwa kusema kwamba kwa nini tusiwape watu wafanye, sisi tuwe sehemu ya kusimamia. Na mimi nimekuja kama msimamizi tu kutoka Dodoma FM, lakini watendakazi wote ni wasikilizaji wa redio pamoja na watu mbalimbali. Na naomba niliweke wazi kwamba pesa utakayotoa itatumika kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye utindio wa ubongo kutoka katika kituo cha Miuji Cheshire Home kule maeneo ya Miuji, ambao wale waliomba kituo kwamba wanaomba msaada wa chakula. Wakati wazo hili lilipofika ofisini kwa mkurugenzi, mkurugenzi alituita kwa sababu pia tuna timu tofauti, akasema kama kituo tutoe nini? Tukamwambia sisi tutatoa chakula, lakini je, chakula kitakidhi mahitaji? Ndipo lilipokuja wazo la kusema sasa tushirikishe wadau, hebu chakula tutachokitoa kiwe kingi. Lakini pia ikaonekana katika jamii kuna wazee waliosaulika, vikongwe ambao hawana uwezo. Je, hawa pia wanaonwa na nani? Tukasema ile siku ya tarehe 14, siku ambayo watu wanaoneshana upendo na familia, siku ya Valentine Day, sisi tutaonesha upendo kwa jamii. Kwa tukio hili litafanyika tarehe 14 Februari, litafanyika katika eneo la wazi, na tunaomba pia watu mje. Tunaomba mje mtuunge mkono. Tunategemea tutafanya katika eneo moja kati ya haya matatu, kati ya Nyerere Square au Jamhuri au viwanja vya Barafu. Maeneo hayo matatu tunategemea tutatangaza ni wapi tutakapofanyia zoezi hili, na mategemeo yetu tutakuwa na waziri wa wazee ambaye yeye anajua mahitaji ya wazee, wazee wanahitaji nini. Tuna vitu vingi vya kuwapatia. Tuna chakula, tuna nguo, tuna magodoro. Kama nyumbani kwako kuna nguo ambazo unavaa yani huzitumii, unaweza pia ukazileta Dodoma FM, tutazipokea. Lakini kama pia huna fedha, una chakula kilo 2, kilo 3 za unga, chochote tuletee Dodoma FM. Lakini kama una fedha unaweza pia ukatuchangia. Kama hauna, redioni kuna namba inatajwa, na sisi pia tutataja namba kutuma kwenye Tigo Pesa. Kwa yoyote atakayeguswa na moyo wa kutoa, basi tunaomba tuunge mkono. Tuna budget ya milioni 15, lakini leo Chang'ombe mnaweza mkawa wa kwanza kuizindua budget yetu, mfuko wetu. Tunaamini Mungu atakwenda kutenda na tutakwenda kufanikisha zoezi hili. Naomba nikabidhi maiki hii kwa anayefuata ambaye yeye ni mwenzetu tulioshirikiana naye kutoka Sawata Saidia Wazee Tanzania, ambaye wako Dodoma. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanawajua vizuri wazee. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa James Masima Chibehe, natoka Sawata Dodoma, shirika ambalo lina deal na hawa wazee. Sisi tumekubali baada ya kuambiwa na wenzetu wa Dodoma FM kwamba sasa watakuja kuonyesha upendo kwa wazee wetu wa manispaa ya Dodoma. Nachotaka kusema kanisa, hebu kuwa na moyo wa upendo na wa huruma kwa mzee huyo unayekaa naye nyumbani kwako, ambaye yuko kwenye ubalozi wako, ambaye yuko kwenye mtaa wako, ambaye yuko kwenye kata yako, ambaye yupo kwenye manispaa yako ya Dodoma. Mtazame kwa moyo wa huruma, anaishije? Ana matatizo gani ambayo yanataka kusaidiwa? Ukimtazama kwa jicho la huruma, nadhani na wewe utakuwa unajitengenezea njia nzuri ya kuwa mzee mzuri baadaye. Ukumbuke kwamba siku moja utakuwa mzee. Hilo ukumbuke kabisa. Je, uzee wako utakuwaje? Tunafundishwa, tengenezeni njia yangu, nyoosheni mapito yako. Anza kunyoosha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pia nilisahau, tunataka kusaidia wazee 500. Tuna jukumu kubwa sana, na wazee hawa wanatoka ndani ya manispaa yetu ya Dodoma. Sasa basi tunaamini kupitia hawa tutawapata. Lakini kama kuna mtaa wako ambao utakuwa unamjua mzee huyu hana kitu, anahitaji mchango wa kupatia hivyo vitu, tunaomba utuletee jina lake Dodoma FM. Sisi tutakwenda kumuangalia kwake, Kwamba anahitaji msaada gani. Kama anahitaji godoro tutampa godoro, kama anahitaji chakula basi tutampa chakula, kama anahitaji matibabu tutampatia matibabu. Kwa hiyo tunajua tuna jukumu kubwa. Wazee hawa wanatoka manispaa Dodoma na wanatoka kwenye kila kata. Kwa tutaomba kama kuna SAWATA hawafahamu, basi nyinyi mkituletea sisi tutarudi kwa mwenyekiti wa mtaa, ataenda kumwandikisha jina yule mzee. Kwa hiyo wazee 500 si watu wadogo. Kile tulichobarikiwa na Mungu basi tutakwenda kukitoa siku hiyo, siku ya tarehe 14.
Asante. Mwisho wameniomba niombee kampeni yao, manake wanatamani iwekwe mikononi mwa Mungu. Tuiweke hii kampeni mikononi mwa Mungu, ndipo vijana mtakuwa na pambio la pamoja, Nyota Njema na Agape, kwa ajili ya sadaka maalum kwa wale wenye mapenzi mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaileta kampeni hii Kuza Dodoma, na hasa kwa wazee wetu wa umri. Mungu, tazama kundi hili limesahaulika, lakini Mungu wa mbinguni tunashukuru kwa maono haya ambayo Dodoma FM wameona. Asante kwa kamati hii, tunaiweka wakfu mikononi mwako. Kila mwanakamati, wawakilishi walioko hapa na hata wale ambao wametawanyika huko na huko katika maeneo mengine, Bwana Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba ukafungue milango ya kimbingu, hekima na maarifa vikawatangulie, ukaguse kila moyo utakaoshirikishwa juu ya zoezi hili. Watu wa Mungu wakatoe kile kilichopo, wakaanze na hicho kidogo kilichopo, ili Mungu ukakiongeze wewe mwenyewe kwa ajili ya huduma kwa wazee. Tazama Mungu wa mbinguni, kila Mkristo atatoa sehemu ya chupa yake ya mafuta kwa ajili ya huduma ya wazee. Lakini Mungu ukaifuatilie hiyo sadaka watakayotoa watoto wako, ukailipe mara 100 kama neno lako linavyoagiza, kwamba wewe utawalipa mara 100 wale wote watakao kutumikia kwa uaminifu. Bwana Yesu, ukaanze pamoja na madhabahu hii. Nawaleta watumishi wako tulioshiriki nao leo kutoka Dodoma FM na hata mjumbe wa kutoka kwenye chama cha wazee. Bwana Yesu, tunawafunika kwa damu yako. Tunaomba ukatangulie katikati ya zoezi lote na majukumu yao ya kifamilia na majukumu ya kila siku. Uanze nao siku zote, umalize pamoja nao katika ile siku ya kilele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi karibuni vijana. Karibuni sana vijana.
Hao hao watu wote wakujue.